Hapo. Where are you going? Simama hapo. Simama hapo. Can you come here? Eh? Ni saa ngapi unakuja shule? Ni saa ngapi unakuja shule? Yaani wewe Jonte unakuja shule kama umechelewa, unapita hapa kwa gate unapata hakuna mwalimu. Instead usimame hapo ngoja mwalimu akuja upatie punishment. Unapita tu unaenda kwa class.
Mwalimu, nilikuwa naenda kwa staff room kuambia walimu nimechelewa.
Uko unaenda kwa staff room.
Eh, kujiripoti.
Staff room inakuanga hii side ama iko hii side? Eh?
Mwalimu, nimeconfuse.
Na mimi nime confuse. All form 3 like hujajua pale staff room iko? Hmm? Tangu form 1 hadi form 4 hujajua pale staff room iko? Jonte, you joke a lot, unasikia? Can you kneel down there? I must punish you for coming late to school. Piga magoti hapo. Faster. Look at you. Sasa ngapi unakuja shule? Chantel. Is that you? Kwa nini unajificha kwa maua? Wewe ni nyuki? Nyanya nyanya, can you come here? Faster. Come here. Chantel. Sasa saa ngapi unakuja shule? Hmm? Alafu unajificha kwa maua, wewe ni nyuki?
Hapana mwalimu.
Na mbona unajificha kwa maua? Mbona umechelewa? Mbona unashinda ukitingisha kichwa, wewe ni muhindi?
Hapana mwalimu.
Can you speak? Mbona umechelewa? Eh? Piga magoti hapo, stop staring at me. You are coming late to school and your parents are always complaining. Ya venye hampiti mtihani ati sisi kama walimu hatufunzi. Kumbe nyinyi ndio mko indiscipline. Kumbafu nyinyi.
Ah, Mr. Macharia.
Ah, Mr. Ndongo.
How are you, sir?
Good morning, sir.
Good morning, good morning.
I'm fine this morning. What about you?
I'm very fine, sir.
Yes, sir.
Na kwani na see that it was Mr. Mwangi's duty.
Ah, no. It was not Mr. Mwangi. I'm the one who is on duty. Mr. Mwangi asikii vizuri.
Asikii vizuri?
Yes.
Ah, okay, that's good.
So hii wiki mimi ndio niko duty and I'm very serious. Unaona hata you can see even I have two canes.
Huh?
This is the real cane and this is a sugar cane.
Ah.
All of them are just cane.
Keep up the good work, mwalimu.
Yes, I'm using them to serve.
Keep up the good work. Kwa vijana hawa.
How does you deal now? Kwanza huyu kijana huyu.
Wewe John wewe. Last week when I was on duty you were coming late. This is another week and you're still coming late. Eh? Mr. Macharia?
Yes, sir.
Can you deal with this late comer?
I'm going to deal with John.
Deal with this man.
Nakwambia nikiwa on duty, hata kuja kama amechelewa.
Wewe John wewe. So Mr. Macharia?
Yes, sir.
Let me go to the staff room. Tuongee baadaye. Have a nice day, mwalimu. Keep up the good work.
Mr. Ndongo.
Yes, Mr. Macharia.
Where do you think you're going?
To the staff room.
To the room. I thought you were going to use your common sense.
At the common sense. Why?
Eh, Si umekuja shule kama umechelewa.
So?
So you're supposed to be kneeling like the other students. Unajua sikuandaa kuambia upige magoti because I thought you were going to use your common sense. Lakini unatumia common sense zako, unakuja shule kama umechelewa alafu unapita tu. You're going to the staff room. Can you come and kneel down here? Because you are late. I must punish you.
Ah, Mr. Macharia, uko na jokes. You have a lot of jokes, Mr. Macharia.
I'm not joking, Mr. Ndongo. I'm very serious. Sheria za shule zinasemaje? Mwalimu anafaa kuwa shule before 7:30. Wewe unakuja hapa 7:40. Is this your school? Kama kneel down here, I must punish you.
Mr. Macharia, are you out of your mind? Eh? Are you out of your mind? I'm a fellow teacher na unaniambia ni kneel down.
You are my fellow teacher lakini umekuja shule kama umechelewa. Hawa wanafunzi pia wamekuja shule kama wamechelewa na wamepiga magoti. Who do you think you are? Eh, hatuwezi piga magoti. No one is special in this school. Unasikia? Biblia inasema we are all the same and everybody should be treated equally. So kama kneel down here kama wanafunzi. Faster.
I'm not kneeling down, I'm a teacher. Sawa?
Upigi magoti?
Sipigi magoti.
Haupigi? Mr. Ndongo, one more step and you are dead. Kuja piga magoti hapa.
Mr. Macharia, unakuja shule na bunduki?
Yes, I came with a gun for teachers like you. Nilijua kuna mwalimu atachelewa jaribu kuleta kichwa ngumu. And because I cannot threaten a teacher with a cane, I decided to look for something that can make them kneel down. So can you come and kneel down here? Ama nikupige risasi ya makwapo kufa ukicheka. Kuja hapo piga magoti. Look at you. Kneel down faster. You dare come late in school alafu unataka kuenda kwa staff room.
Mr. Macharia, kwani siku hizi unatumia nini?
Wacha kuniuliza maswali. Na nilikwambia kuja kama umechelewa. And I'm going to the toilet. Na sipate mtu ametoka hapa, mnasikia? Kwanza Mr. Ndongo nipate umetoka hapa tunaenda kwa staff room.
Wacha bwana.
Nitakuja kwa staff room nikupiga risasi ya mabega ugeuke bega, unasikia?
Wacha bwana.
Nipate umetoka hapa. Utaona, look at you. Jaribu kupata mtu ametoka hapo.
Wewe na Mr. Ndongo nakuangaje mwoga? Yaani huwezi piga Mr. Macharia.
Wewe nyamaza. Nitapiga aje Mr. Macharia na wewe unakaa na bunduki? Eh? Nitampiga aje?
Ah, hiyo bunduki hadi inakaa fake.
Eh, hiyo bunduki ni fake walai.
Wewe can you keep quiet, nyamazeni wewe. Hata kama nimepiga magoti na nyinyi hapa msile teacher, sawa? Kitambo nilikuwa jeshi nikaacha. Kwa hivyo ukiona sitaki kupigana naye ni venye sitaki maneno mingi. Umesikia? Mimi ni mbaya naweza mpiga. Na mnyamaze.
Mpatie heshima. Let me call for help, sawa? Hello Madam Principal. Kindly, if you're in school, can you come to the gate? Yes, mwalimu, things are not good, tafadhali. Okay, mwalimu, yes. Okay, asante. Thank you. Okay. Principal nakuja, sawa? Mtulie tu hivyo.
Mr. Ndung'u.
Yes, Madam Lucy.
Good morning.
Good morning, Madam Lucy.
How are you?
Very fine, Madam Ann.
What is happening? Mbona unapiga hapa magoti na hao wanafunzi?
Madam Lucy and Madam Ann, you should go to the staff room right now.
Why?
Because if Mr. Macharia finds you here,
Kwani atafanya nini akitupata hapa?
Atawaambia mpige magoti kama mimi.
Mr. Macharia ndiye amekwambia upige magoti hapa chini?
Eh, ni yeye.
But you are a teacher. Mbona upige hapa magoti na hao wanafunzi? Can you stand up tuende kwa staff room?
Wewe, Madam Lucy and Madam Ann, hivyo mlivyo. Simameni hapo, mnaenda wapi? Where do you think you're going? Na wewe Mr. Ndung'u unachelewa alafu unaamka. Nilisema aje? Nilisema hakuna kutoka hapa. Na nyi, where do you think you're going? Mnakuja saa hii alafu mnataka kwenda kwa staff room, eh? Don't you know you are late? Katiba ya shule inasema aje katika kitabu cha Thessalonians article number 34A, constitution number 32 stroke A. Inasema aje? Teachers should come in school before 7:30. Sasa ni saa 2, sasa ndio mnakuja shuleni kama mnaenda chama. Can you kneel down there? I must punish you for coming late.
Mimi siwezi piga magoti na mimi ni mwalimu. Madam Ann, hebu tuende.
Tuende.
Oh, mpigi magoti. Madam Lucy and Madam Ann, one more step and you are dead. Sikusema mpige nduru, nisema mpige magoti. Can you come? Move this way. Hamna adabu. Faster. Pigeni magoti hapo. Kazi yenu hapa ni kuja shule kama amechelewa. Look at you. Mnaona mwalimu ampiga hapa magoti na nyinyi hamwezi piga? Eh? In fact, I have changed my mind. Can all of you stand up and do frog jump? Faster. Faster. Frog jump. Nasema msimame fanye frog jump. Frog jump haraka haraka, frog jump, frog jump. Mr. Ndung'u, frog jump vizuri. What? Madam Lucy, can you frog jump backwards? Frog jump backwards. Back. Madam Lucy, nasema frog jump backwards vizuri. Look at you. Sasa ni hivyo, press ups. Mbona unaanguka? Hauna stamina? Eh? Can you press ups? Press ups. Eh? Nasema press ups. Kazi ya walimu ni kuchelewa hapa. Student walifika kitambo na mnachelewa.
Can someone explain to me what's going on here? Mr. Ndung'u.
Yes, Madam Principal.
Umenipigia simu ukaniambia nikuje hapa kwa gate. Nini inaendelea?
Madam Principal, umefanya vizuri sana kukuja. These teachers, they have come late to school, so I've decided to give them a punishment.
Hey, the two of you, can you go to class?
Lakini sijamalizana nao, madam.
Can you go to class? Mr. Macharia.
Yes, madam.
Where did you get the audacity to punish teachers? Uliona wapi walimu wakipunishiwa?
Madam Principal, you know I'm on duty, so I've just decided to do things in a different way.
Mr. Macharia must be out of your mind. Hawa walimu wanafaa kuwa kwa class wanafunza na wewe uko hapo unawapatia punishment. Eh? Na nyinyi, hebu simameni. Yaani mnaambiwa mpige magoti na mnapiga and you know very well you're supposed to be in class teaching. Eh?
Madam Principal, huyu Mr. Macharia ndo alituambia tukikosa kupiga magoti atatupiga risasi, ako na bunduki.
What? Mr. Macharia?
Yes.
How dare you come with a gun in school?
Madam, I came with a gun so that my services can be much better. You know these teachers, they've been coming late to school, na mshahara ikichelewa, they're the first one to complain. So I've decided to deal with them.
Mr. Macharia, I'm tired of you. Since you came in this school, you have been causing trouble every now and then. You know what? Get out of my school, you have been fired. Nisiwahi kuona kwa hii shule.
Madam, how can you fire me na nimekuja hadi na bunduki? How can you fire me? I've even bought a gun so that my services can be much better in this school, alafu unanivuta kazi, Madam Principal. Na vile nimejituma.
Mr. Macharia, your services are no longer needed here.
Yes.
Sumenunua gun? Sumenunua gun?
Yes.
Enda ukatafuta kazi kwa police station.
Hai,
Mr. Ndung'u.
Yes, mwalimu.
Madam Ann and Madam Lucy, go and attend to the students. Na wewe, unaangalia nani? Wacha kuniangalia hivyo. Can you go home? You'll come for your things on Monday.
Madam Principal, how can you fire me and this is not a fire station? Madam Principal, yani you fire me and I've bought a gun. For the mistake of firing me, I'm going to fire you back.
We are both fired.
Madam, madam. Kimbia ambulance. Kimbia.